Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe unatawala, na ndio maana umetawala tukaweza kuwepo hapa. Umetawala tukawa tulivyo. Umetawala Mungu wa rehema, ukatufanya na kutuumba tena kwa mfano wako. Damu ya Yesu ikasimame tena jioni hii kwa ajili ya kila mmoja uliyemuita, e Bwana. Nguvu zako zikatufunike, uwepo wako ukatutamie mahali hapa. Upako wa Roho Mtakatifu, e Bwana, unaofundisha ukatukalie kwa kipindi hiki kifupi, useme nasi e Bwana juu ya urejesho wa nafsi zetu, ili nafsi zetu zilizorejeshwa zijae ufahamu wa kiungu, ili ule ufahamu tusaidie kufanya ibada pamoja na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaenda kinyume na miungu yote na falme zote na kila madhabahu na kila ufalme kwa watu walioko hapa na popote wanapotusikiliza. E Mungu wa rehema, damu yako Yesu ikapata kushuka ili nafsi zetu zirejeshwe, na urejesho wa nafsi ukajenge ufahamu, na ufahamu utakaotufanya tujitambue kwenye kila eneo la maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Na wote tuseme amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Siku ya jana nilizungumza sana juu ya namna ya kujenga nafsi. Mungu anapotaka nafsi zetu ziweze kufanya ibada na yeye, huwa anataka zijengwe. Nilisema nafsi inajengwa kwa neno, kwa maombi na kutokukumbuka mambo ya zamani, na pia kusamehe waliokukosea, lakini kuachilia ili mapya yaje. Jina la Bwana libarikiwe. Na nilikuambia jana yako sio kesho yako, na usidharau usiyejua kesho yake. Jamani, haleluya. Naomba nizungumze kidogo sana. Urejesho wa nafsi unaleta ufahamu. Hebu sema urejesho wa nafsi unaleta ufahamu. Mungu anaporejesha nafsi kutoka ilikokuwa, anaachilia ufahamu. Ufahamu nini maana yake? Ufahamu ni kujitambua, kuelewa ninapaswa kuwa wapi, kwa namna gani na kwa jinsi gani. Lakini pia kujitambua ni kule kufahamu Mungu anataka nini kwenye maisha yangu na kwa nini mimi niko hai. Yaani sababu ya wewe kuwepo, sababu ya wewe kuwa hai unaielewa na unaitumikia sababu ya Mungu kukuweka. Jamani, haleluya. Yaani huishi maisha ili mradi. Unaishi maisha ya sababu ya Mungu wewe kuwepo. Jamani, wangapi wananisikia hapa? Yaani siwezi kuishi ili mradi tu. Yaani mradi kumekucha. Unaishi kwa sababu Mungu ameamua uwepo, na sababu ya wewe kuwepo unaitumikia sawa sawa, au unaifanyia kazi sawa sawa. Katika kitabu kile cha Ayubu 28 mstari wa 28, kumbuka ninazungumza juu ya urejesho wa nafsi unaleta ufahamu. Nafsi inaporejea, na ndio maana nasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Kwa hiyo urejesho wa nafsi unaleta ufahamu. Katika kitabu kile cha Ayubu mlango ule wa 28 mstari wa 28 anasema hivi: kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima, na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Hebu sema kujitenga na uovu ndio ufahamu. Ndio maana nimekuambia nafsi yako ikirejeshwa unafahamu sababu ya Mungu kukuweka. Huwezi kuishi maisha ya ovyo. Kila kinachokutenga na Mungu unakiweka mbali ili uishi kwenye sababu. Sijui kama unanielewa. Yaani chochote kinachokutenga na Mungu unakiweka mbali ili uishi kwenye sababu. Iko sababu kamili ya wewe kuwa hai. Iko sababu ya wewe mwenyewe kuwa ulivyo. Iko sababu kamili ya kuwa mwanamke, na iko sababu kamili ya kuwa mwanaume, na iko sababu kamili ya kuwa leo uko hapa. Kwa hiyo ile sababu utahakikisha chochote ambacho Kinakunyang'anya sababu, unakiweka wapi? Hebu sema pembeni. Hebu sema pembeni. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Kwa hiyo anasema tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima. Hekima ni uwezo anaopewa mtu wa kuchagua mambo mema katikati ya yaliyochanganyika mabaya na mema, aweze kutoa mema tu. Nafsi inaporejeshwa, ufahamu wa rohoni unakuja. Hebu sema ufahamu wa rohoni. Twende kwenye kitabu kile cha Ayubu mlango wa 20 mstari wa 3. Kati ya mtu ambaye amezungumza habari ya ufahamu, Ayubu, maana alikutana na vitu vingi, ufahamu wake haukuguswa. Ufahamu wake haukufanyaje? Haukuguswa. Ndio maana anasema sikuwaza wala sikunena kwa upumbavu. Katika kitabu kile cha Ayubu mlango ule wa 20 mstari wa 3 anasema hivi: nimesikia maonyo yanayonitahayarisha, na roho, nayo roho ya ufahamu wangu unijibu. Hebu sema nayo roho ya ufahamu wangu unijibu. Yaani ufahamu ni roho. Ufahamu unaporejeshwa, kuna roho inayotoa maelekezo kwenye ufahamu. Ufahamu sio akili. Ufahamu ukiharibika, kila kitu kinaharibika. Jamani, haleluya. Ngoja nikwambie, unajua kuna kitu ambacho watu hawaelewi. Angalia pale kwenye kitabu kile cha Warumi mlango wa kwanza. Warumi mlango wa kwanza, ili ujue, usifikiri akili ni ufahamu. Ufahamu ni kujitambua. Unaweza ukawa na akili, ufahamu ukawa umefungwa, akili yako ikaharibika, ikawa haina matunda. Kitabu kile cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 28 anasema hivi. 28 anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zilizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Nisikilize. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu, hebu sema katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuata akili zao zilizofaa. Sikiliza, wafuata akili zao zilizofanyaje? Zilizofaa. Maana yake ufahamu wa mtu ukimkosa Mungu, akili inaharibika. Cha pili, anafanya yasiyompasa. Kila mahali atakapokuwa utashangaa, pamoja na kisomo. Kwa nini anafanya haya? Ngoja niseme vizuri. Mtu anapolewa, kinachoondoka ni ufahamu, sio akili. Akili iko pale pale. Anaweza akavulia nguo mahali ambapo huamini. Anaweza akaingia nyumba ambayo huamini. Ufahamu ukishashikwa, hata kama una akili, utafanya kitu ambacho kila mtu atakushangaa. Kwa nini? Ufahamu. Lakini nafsi inaporejeshwa, ufahamu unakuja. Unatambua hii ni dhambi, unakaa mbali nayo, unaishi kwenye sababu Mungu aliyokuweka ya kuwa duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako, ukitaka kuishi kwenye sababu, mwambie mwenzako, ukitaka kuishi kwenye sababu, nafsi yako irejeshwe. Isiporejeshwa hautaishi kwenye sababu, na roho ya ufahamu inaingia. Ayubu 34 mstari wa 16 anasema maneno haya: ikiwa una ufahamu, sikia neno hili, isikilize sauti ya maneno yangu. Sikiliza. Ikiwa unafahamu, sikia neno hili, isikilize sauti ya maneno yangu. Kumbe ufahamu unaporudi ndipo unaweza ukasikia sauti ya Mungu. Nje ya ufahamu, kukombolewa na nafsi kurejeshwa, uweze kusikiliza sauti ya Mungu. Maana Mungu anakaa kwenye ufahamu. Mwambie mwenzako, unasikiaga sauti ya Mungu au ni ya mizimu? Na ndio maana unajua kitu kilichoshikwa kwa wanadamu ni ufahamu. Ndio maana ukasikia mtu anakuambia nimetoka kuzimu, kila mtu anafanya nini? Anatoa masikio.
Mtu akisema nimetoka kwa Mungu, anaachwa hapo. Tatizo haliko kwenye kusikia, tatizo liko kwenye ufahamu uliko kamatwa. Amani, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie isikilize sauti ya Mungu, ina uponyaji wako. Lakini lazima nafsi inaporejeshwa ufahamu unakuja. Ufahamu haujaja, sauti ya Mungu haina nafasi kwako. Lakini jambo la pili, nafsi inaporejeshwa ufahamu unakuja na unakuwa tayari kupokea mausia. Hebu sema mausia. Hebu sema mausia. Mausia maana yake nini? Mafundisho. Maana yake maonyo. Mtu anakuwa tayari kupokea maonyo. Kati ya vitu ambavyo vimehama kwenye kanisa, kwenye katikati ya wandugu, katikati ya watumishi, katikati ya watu, ni kupokea maonyo. Ukionya mtu umemharibu. Yaani ukionya hata familia, hata mtoto, wengine wakionywa wanataka kujitupa kamba. Kwa nini? Ufahamu. Jamani, haleluya. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari ule wa 104. Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Jamani, haleluya. Sikiliza. Kwa mausia yako najipatia ufahamu. Kumbe mausia ya Mungu yanaachilia nini? Ufahamu. Alafu unapopata ufahamu, anasema ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Yaani kuna watu ambao wasiposema uongo hawalali. Wenzako kumbe ufahamu ukisha kuja unachukia njia ya uongo, kila namna ya uongo unaichukia. Lakini kuna mwingine akisema uongo ndio anabarikiwa. Na watu wengine akasema usipoweza kusema uongo uweze kuishi salama. Sikia, ufahamu ukikamatwa, nafsi inaporejeshwa ufahamu unakuja. Na ufahamu unapokuja, mausia ya Mungu yanakaa, na yakikaa, kila njia ya uongo inakuwa mbaya. Ndiyo maana nachukia kila njia ya uongo. Hebu sema kila njia ya uongo. Mungu wa rehema achilie ufahamu ambao utakusaidia wewe kujitenga na kila njia mbovu. Kila njia ya uongo haitakuwa rafiki yako. Methali mlango wa 2 mstari ule wa 6. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Hebu sema kinywani mwake. Nilikuambia hivi, nafsi inaporejeshwa nini kinakuja? Ufahamu. Na ufahamu ukija nini kinatokea? Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Ya mtokayo mtu ndiyo yaliyoujaza moyo. Kwa hiyo sikiliza sasa, nafsi inaporejeshwa, kwenye nafsi kunajaa maarifa na ufahamu. Jamani, haleluya. Ndio maana unaona mtu anakuja kwa mtu anasema ngoja niende kwa fulani atanishauri kitu. Yale maarifa na ufahamu unayompa, anajitambua, anaondoka kwenye kila alichoamua, anakaa kwenye njia sahihi. Ndio maana nimekuambia unaishi kwa sababu, unaishi sababu ya Mungu kukuweka. Popote utakapokaa unaishi sababu. Ukikaa kwenye ofisi unaishi kwa sababu. Ukikaa kwenye chochote, ukikaa kwenye ndoa unakaa kwa sababu. Kwa hiyo unaishi sababu Mungu aliyokuweka. Jamani, haleluya. Kwa nini? Kwenye ufahamu. Anasema hivi, jamani sikiliza tena, anasema hivi. Anasema hivi. Naomba nirudie, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Nilikwambia hekima ni uwezo anaopewa mtu wa kuchagua mambo mema katikati ya mabaya na mema, atoe mema tu. Ndio maana anazungumza hekima. Lakini anasema kinywani kunatoka maarifa na ufahamu. Mungu na akusaidie.
Jamani, Mungu nakusaidie nafsi yako iliyorejeshwa ijae maarifa na ufahamu. Watu wengi wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa. Watu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Mungu anataka ukifanya huduma ufanye kwenye maarifa. Ukifanya maombi ufanye kwenye maarifa. Ukikaa kwenye ndoa utoe maarifa kwa watoto wa kwako, sio kuwatenga watoto na baba yao, kuwaambia mambo ya ajabu. Unawajaza ye maarifa na ufahamu, kwa kuwa yamekuja na nafsi imerejeshwa. Piga makofi kwa Yesu asiyeshindwa jambo lolote. Lakini mstari huo wa mlango huo wa pili mstari wa 11 anasema hivi, busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi. Busara itakulinda, maarifa yatafanyaje? Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kuna neno moja kwenye Biblia anasema wana wa ulimwengu huu wana busara katika kizazi chao kuliko wana wa nini? Kuliko wana wa nuru. Busara ni kufanya jambo kwa namna ambayo kila mtu anaona umetumia akili. Unashauri kwa hekima ya ajabu. Unasikia, jamani, huyu mtu ana busara. Hebu angalia anafanya vitu vyake, kwa anavyoshauri, anavyokaa. Ndio maana anasema busara itafanyaje? Busara itakulinda. Nimesema busara itakulinda. Nafsi inaporejeshwa, kuna busara inaingia ndani yako, inakulinda. Inakulinda wapi? Kila mahali unapokuwepo unatembea na ulinzi ambao haujui, kwa sababu ya ufahamu wako ulio nani, nafsi yako iliyorejeshwa, ufahamu wa Mungu ukakalia kwenye nafsi, unajaa busara. Kila unachoamua kinakuwa sawasawa. Maana yake huwezi kuumiza mtu mwingine, kwa sababu kila unachoamua unaamua sababu ya Mungu kuwepo na haki ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Busara kwa nini? Nafsi inaporejeshwa ufahamu unaingia. Ufahamu ukiingia, busara inakulinda. Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie na kuombea Mungu busara ikulinde. Sio busara tu, lakini ufahamu ukuhifadhi. Ufahamu ukuhifadhi. Unajua ukifahamu kitu, kwa mfano, ufahamu maana yake nimesema ni kujitambua. Hebu sema ni kujitambua. Lakini pia kuwa mahali sahihi. Yaani kwa wakati sahihi. Yaani ukijitambua huwezi kukaa mahali hovyo. Ukitambua hapa kuna miiba utateremsha mguu. Ukitafahamu hapa kuna moto utapeleka moto. Nini? Ufahamu ukishatangulia unakuhifadhi. Watu wengine wanaweza wakakaa hapa wasema, jamani, mbona niliona unaondoka pale? Mimi ufahamu wangu nilishaelewa kabla ya wewe kuelewa. Lakini kuna jambo lingine ufahamu unapokuwepo. Fungua Methali 9 mstari ule wa 10. Methali 9 mstari wa 10. Methali 9 mstari wa 10 anasema hivi: kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Hebu sema na kumjua mtakatifu. Hebu sema na kumjua mtakatifu. Unajua tunaimba nataka nimjue Yesu. Mtu anapokuambia kujua ni kuwa na ushirika wa ndani usioingiliwa na mtu. Ndiyo maana anasema unayemjua, kuwa na uhusiano wa ndani usioingiliwa. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Za zaidi ni
Fahamu Yesu, nijue pendo lake na
Yesu wangu, wokovu wa.
wake
Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Nafsi inaporejeshwa, ufahamu wa kiungu unakuwezesha kumtambua mtakatifu. Unafahamu mambo mema, Unafahamu utakatifu wa Mungu, unatamani utakatifu kuliko vitu vingine vyote. Lakini pia midomo yako inajaa hekima. Methali mlango wa 10 mstari wa 13. Hekima, midomo yako inajaa hekima ya pekee. Anasema hivi, hekima hupatikana midomoni mwa mwenye ufahamu. Hebu sema, hekima hupatikana midomoni mwa mwenye ufahamu. Ndio maana unasikia mtu anakuambia, yaani umekosa hekima kabisa. Kuna kitu kilitakiwa kuwe kwenye midomo yako, namna unavyosema. Kuna mtu ambaye ukiangalia umri wake na maneno anayosema unasema, yaani huyu mtu ana hekima kabisa. Tatizo ufahamu. Tatizo nini? Mwambie mwenzako tatizo ufahamu. Hekima hupatikana midomoni mwa mwenye ufahamu, bali fimbo hufaa kwa mgongo wake asiye na ufahamu. Hebu sema fimbo. Tena anasema sio tumboni, piga mgongoni kwa mtu asiye na ufahamu. Ndio maana kuna mistari mingine kwenye Biblia inasema fimbo kwa mtoto inatenga nafsi yake na kuzimu. Maana yake fimbo ina sehemu ya kuachilia ufahamu. Jamani, haleluya. Anasema fimbo anasema hekima hupatikana midomoni mwa mwenye ufahamu, bali fimbo hufaa kwa mgongo wake asiye na ufahamu. Mungu wa mbinguni aachilie ufahamu, arejeshe nafsi yako na ufahamu wa Mungu ujae, ili ukwepane na adhabu zisizo na sababu kwa kukosa ufahamu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mwangalie mwenzako tena, mwambie Mungu na akusaidie sana. Mwambie na kuombea Mungu ili uwe mtu mwenye ufahamu, ukwepe adhabu zisizo na sababu katika jina la Yesu. Lakini nafsi inaporejeshwa unaondokana na dharau. Hebu sema dharau. Unajua kuna watu wanadharau na vitu ambavyo hawajui vya kudharau. Anaweza akadharau mtu, ukaona mtu ukamwona alivyokuwa. Nilikuambia jana usidharau usiyejua kesho yake. Jamani, haleluya. Wale walioona jana ya Ayubu walimdharau akina walimdharau wakamsema ndiye aliyekuja kuwaombea. Yule aliyekuwa na vidonda, aliyekuwa anapakwa, anasema atatafuta kigae cha kujikuna, ndiye aliyekuja kuinua mikono kuwaombea. Usidharau usiyejua kesho yake. Jamani, haleluya. Ufahamu, nafsi yako inaporejeshwa, ufahamu ukija, huwezi kudharau mtu yoyote. Utajua kwamba huyu inawezekana kesho akanivusha. Jamani, haleluya. Hata kama ni katoto kadogo kakwako, hutakadharau. Kitu kilicholeta shida kwenye nyumba ya Yakobo ni kumdharau Yusufu. Wasiyejua kesho ya Yusufu ndiyo itakayokuja kuwakomboa familia nzima. Nataka nikuambie mama, hata kama una watoto ambao hawaelewi, hata kama unamuona atakavyomuona, usimdharau usiyejua kesho yake. Shida ya dharau ni ufahamu. Methali 11 mstari wa 12. Methali 11 mstari wa 12. Asiye na akili humdharau mwenzie, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Mchochi. Na ndio maana wamama wengi wakati wanaolewa au wakati wanaachiliwa, watu wengi wanasema ukienda kwa watu weka nini mdomoni? Weka maji mdomoni. Ndio maana anasema, yani maana yake anazungumza Biblia kabisa. Anasema hivi asiye na akili humdharau mwenzie, bali aliye na ufahamu hufanya nini? Ukiangalia wamama wengi wengi Wakiona jambo ambalo halifai wanafanyaje? Wananyamaza. Hujui kesho ya watoto wako. Unaona leo ya hawa, hujui kesho ya wakwako. Nyamaza, ujipatie angalau ufahamu. Ukiona sema tangu saa ile mimi nazungumza hapa umekuwa kama mjinga. Sio mjinga. Asiye sikiliza, anasema hivi jamani, haleluya. Asiye na akili umdharau mwenzie, bali mtu mwenye aliye na ufahamu anafanyaje? Mwambie ananyamaza. Kuna watu wanajua vitu vingi sana, kwa sababu ya ufahamu wao wanaamua kunyamaza. Asiye na akili udharau. Nisikilize, usiwe kimbelembele, tulia. Watu wenye ufahamu huwa wasemi haraka. Watu wenye ufahamu huwa wananyamaza kwa sababu wanajua kuliko. Tena utaweza kuona mahali unaona mtu ananyamaza tu kimya, atakaposimama ndio utafahamu ufahamu wake. Jamani, haleluya. Mungu na akusaidie. Mungu na akuinue. Nafsi yako iliyorejeshwa, ufahamu urejeshwe. Ufahamu wa Mungu ukukalie. Na ufahamu wa Mungu ukikukalia, Roho Mtakatifu atakuongoza kufanya kila kitu kwa majira yake. Yaani unaishi kwa sababu. Yaani hakuna dakika moja isiyo na nini? Na sababu. Utakaa kwenye ratiba ya Mungu kwa sababu unaishi kwa sababu. Hakuna kipindi cha Mungu chochote utakachokiacha. Unashangaa kila cha Mungu unakifanya kwa sababu unaishi kwa sababu. Tatizo nini? Au kwa nini? Ufahamu wako unaendeshwa na Roho Mtakatifu kwa nukta na dakika, na kila anachokitaka Mungu kinafanyika kwa saa yake. Jamani, haleluya. Wewe unaishi maisha ya hekima, unaishi maisha ya faida, huishi maisha ya hasara. Wako watu wanaishi maisha ya hasara kwenye familia, wanaishi maisha ya hasara kwenye ndoa, anaishi maisha ya hasara. Shida ni ufahamu wake. Nafsi haijarejeshwa, ufahamu wa Mungu ukapata nafasi. Ufahamu wa Mungu ukipata nafasi, kila mahali wewe utakuwa mali. Utakuwa mali, unajua? Utakuwa nini? Hebu sema mali. Mnakumbuka Yusufu ufahamu wake hakuruhusu uovu kuingia. Ndio maana mwanamke wa Potifa alipomkamata alimwachia, akamwambia siwezi kufanya ubaya huu nikamkose Mungu. Ufahamu wake ulikuwa umehifadhiwa. Lakini sikiliza, alipoenda kwa Potifa, Mungu akastawisha ile nyumba. Alipoenda gerezani, Mungu akastawisha. Kila ambaye ufahamu wake umekamatwa na umejazwa hekima ya Mungu, ninataka nikuambie kila mahali wewe ni faida. Hata kama hauna hela. Nisikilize, Yusufu hakuwa na hela, ila alikuwa na ufahamu wa Mungu. Jamani, haleluya. Alipoenda gerezani anafungwa, kule gerezani alikuwa na ufahamu wa Mungu. Wale watu wawili walipoota ndoto, walipoleta ndoto kwake, akatafsiri ufahamu wa Mungu. Ukiwa na ufahamu wa Mungu, wewe ni mali isiyofilisika. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ndio maana unaona kuweza kuona mtu ana hela, ana kila kitu, pepo linambabaisha, pepo linamtetemesha. Akaja mtu ambaye hana shilingi, akaliambia pepo toka. Mwenye hela na magari ameshindwa. Mwenye ufahamu wa Mungu anajua jambo la kufanya, ana majibu kila mahali. Hata kama mazingira ni magumu, mazingira yale magumu yana majibu. Hata kama amepita mahali pagumu, anajua kesho yangu ni nzuri kuliko ninakopita leo. Jamani, haleluya. Mwenye ufahamu wa Mungu haangalii familia iliko, anaangalia Mungu anakowapeleka. Yusufu anakwenda anauzwa na ndugu zake, hakuangalia kuuzwa ni kitu, anauzwa mara ya kwanza. Anasema uzeni tu, mnachokiona sicho mnachofanya sasa. Wakamuuza mara ya pili kwa Potifa, akasema nimeuzwa mara ya pili, mkuu mnachokifanya sasa mimi naona mbele yangu. Akaenda gerezani, anaenda kwa Potifa, anamsingizia, anasema utanisingizia leo, lakini kesho yangu ni kubwa kuliko leo. Hebu nisikilize, Yusufu anapokuja kwa waziri mkuu, yule aliyemsingizia alienda wapi? Utajua wewe, utajaza mwenyewe. Usimdharau usiyejua kesho yake. Na mwenye ufahamu siku zote akipita mahali Mnaweza mkafanya chochote mtakachofanya, ananyamaza. Maana anajua ninakoenda, anajua hii ninayepelekwa. Na ndio maana akina Shadrach, Meshach na Abednego walipotupa, Biblia inasema wale vijana walikuwa na ufahamu, walikuwa wazuri, lakini walipopelekwa kwenye tanuru la moto walisema Mungu wa mbinguni atatuokoa na moto huu. Yeye wale wanafikiri wanawakomoa, lakini Mungu wa mbinguni aliyewapa ufahamu walijua ya kwamba Mungu hatatuacha kwenye moto. Mungu akatangulia kwenye moto. Unakopita upiti mwenyewe. Ukiwa na ufahamu wa Mungu na nafsi yako imerejeshwa, ninakuambia huangalii unakopita, unaangalia Mungu anakokupeleka. Maana kesho yako ni kubwa kuliko majaribu ulio nayo, kuliko fadhaa ulizo nazo, kuliko mateso ulio nayo. Mateso sio chochote kama unakoelekea. Kaishi kwa sababu. Yaani hata kama ukipita kwenye pito lolote, kila pito litaokoa mtu. Wewe elewi tu. Yaani kila teso unalopitia ni wokovu. Mungu na akusaidie. Mungu na akufunike. Damuni mwake Yesu utunzwe. Nafsi yako irejeshwe. Ufahamu wa Mungu ukupeleke wanakotaka upeleke. Ishi kwa sababu, ili hiyo sababu ionekane kwenye jamii, kwenye kanisa na kwenye taifa, kila mahali utakapokuwa. Ninaomba usimame tuombe. Hatua, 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 hatua. Rabasakare.
Hatua, hatua moja zaidi, Mwokozi
Yeah. Moja zai Mwokozi mwaka zinaumba hatua
hatua moja zaidi, hatua moja,
zaidi hatua hatua moja zaidi
hatua, hatua moja zaidi, Mwokozi,
Mwokozi naomba hatua moja zaidi.
hatua moja zaidi.
Inua mkono wako wa ibada, inua mkono wako wa ibada. Maanisha leo tunaomba ufahamu wa Mungu juu ya nafsi zetu, ili nafsi zetu ziweze kuishi maisha ya faida na ya sababu. Yaani popote unapokuwa ujue ni kwa nini Mungu amenipa leo, kwa nini Mungu amenipa dakika hii, mahali hapa nilipo niko kwa sababu gani, kwa nini Mungu ameniweka. Uone sababu ya wewe kuwepo, alafu umtumikie Mungu kwa sababu yeye ana sababu kuwepo. Kwenye hiyo familia ulioko kuna sababu. Mahali popote ulipo umewekwa ngira kwa sababu. Umewekwa kuwa mwanamke kwa sababu. Yaani fahamu hapa nilipo niko kwa sababu. Tambua hiyo sababu ya Mungu, alafu mrudishie Mungu sifa, mwambie Mungu nipe, nijaze ufahamu wa rohoni. Nijaze ufahamu. Paulo anasema maombi yangu na dua yangu ni ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake na ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni ni muhimu kuomba. Mungu akujaze ufahamu wa rohoni. Hiyo ni Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9. Mungu akujaze ufahamu wa rohoni. Maana ufahamu wa rohoni utakusaidia kuishi kwa sababu, utakusaidia kusema kwa sababu, utakusaidia kuwa na hekima, na watu watapona kwa sababu ya ufahamu wako. Mungu kujaza maarifa na ufahamu wa rohoni kuwepo ndani yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele yako. Asante kwa kusema nami na kuirejesha nafsi yangu ili uijaze ufahamu wa rohoni na maarifa ya mapenzi yako. Niko mbele yako jioni hii ya leo. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Achilia damu yako tena juu ya nafsi yangu katika maeneo yote ilikopelekwa na kushikiliwa, irejeshwe kwenye madhabahu iliyojaa ufahamu wa rohoni, ili kila wakati na kila mahali ninapokuwa niishi kwa sababu.
ulioipanga wewe na uliokusudia wewe, na mimi niione sababu hiyo ikinihudumia na kunitendea rehema katika jina la Yesu. Shetani sikia, miungu yoyote mnaopambana na ufahamu wangu mniachie sasa, ili niweze kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Nione sababu ya mimi kuwa hai kila mahali nilikowekwa. Nikushukuru wewe Mungu kwa kuwa niko kwa sababu maalum katika jina la Yesu. Roho ya manunguniko, roho ya manunguniko, roho ya manunguniko, roho ya manunguniko, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu. Roho ya ufahamu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Ile roho ya dharau, ya kudharau watu wengine bila sababu yoyote, iniachie sasa, iniachie sasa. Roho ya dharau, achia maisha yangu, achia nafsi yangu. Kila mtu nimwone kwamba ni kwa sababu umemuumba ndio maana yupo, ni kwa sababu umeamua awepo ndio maana yupo. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kila roho inayonyemelea ili nifanye yasiyofaa, inayonyemelea ufahamu wangu, saa hii ninaiamuru iniachie, iniachie, iniachie. Baba wa mbinguni, ninaomba karibu ndani yangu, Roho Mtakatifu karibu ndani yangu, nijaze ufahamu wa rohoni kwa utoshelevu wa kimbingu ndani yangu kwa damu ya Yesu. Omba Roho Mtakatifu akujaze maarifa na ufahamu wa rohoni.